Tukianza na gazeti Dimba kwa Jumatano ya leo, ukurasa wa mbele limeandika Yanga yatuma majina 24 CAF. Ni habari inayopatikana ndani katika ukurasa wa pili, yaongeza wawili wa kimataifa. Picha inamuonyesha Mkongo Jerome Sina, Mnija Garba Bubakar na Po Nonga, ndio picha ambayo inaonyesha wachezaji hapa. Mwambusi aikunjia sura Mbeya City inapatikana katika ukurasa wa pili, na wachezaji wa Yanga wakiwa mazoezini kwenye uwanja wa Boko Veteran, ndivyo ambavyo wanaonekana pichani. Na Lianga awatuliza mashabiki Simba, Samatta apata timu Ulaya na Mo aitwa kuinusuru Simba. Walcott Ozil anatisha jamani. Hivi ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana katika ukurasa wa mbele asubuhi ya leo. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Dimba, ukurasa wa pili umeandika Yanga yapeleka majina 24 CAF, Mo aitwa kuinusuru Simba, Lianga awatuliza mashabiki wa Simba, Mwambusi aikunjia sura Mbeya City, na Samatta apata timu Ulaya, Kamusoko afifisha nyota ya Niyonzima, Kerry akitamani Kiswahili, Po Nonga apewa bonge la jumba. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Dimba umeandika Ozil noma, Walcott amvulia kofia, akiri anatisha, Jihud akipongezwa na Ramsey. Ni picha nyingine inayoonekana hapa, na nyingine inaonyesha wachezaji wa Arsenal wakishangilia. Messi atemewa mate, Rais awaka, ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Dimba. Simeone agoma kuikacha Atletico. Hili ni gazeti Dimba katika ukurasa wake wa mwisho, na hivi ndivyo linavyoonekana kwa asubuhi ya leo.
Na katika gazeti la Nipashe kwa asubuhi ya leo, habari kubwa hapo inasema unyama. Hivi ndivyo polisi da walivyokuwa kashfa ya mauaji. Ni ile kashfa ya wafanyabiashara waliouawa Sinza wakidaiwa ni majangili. Mashuhuda wadai marehemu waliponzwa na fuko la fedha. Ndugu wafunguka, Kova hapa sheria kuchukua mkondo wake. Habari kamili katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili. Ni kiama bomoa bomoa kuzoa nyumba 8,000 da. Habari kamili katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili. Na wizi wa Tanzanite za bilioni 2.5, ofisa wa polisi anayehusishwa na utoroshaji wa madini hayo uwanja wa Kia ametoroka. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Diwani mwenyekiti watu wangana viongozi hao wa kata ya Kandete Rungwe wamepigana msibani. Na habari kamili katika ukurasa wa 27. Na panga la Magufuli la fyeka vigogo reli. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na mbaroni wakidaiwa kukutwa na meno ya tembo ya bilioni 1.4. Na habari kamili katika ukurasa wa 29. Na hivi ndivyo ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe unavyoonekana kwa asubuhi ya leo. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, Dr. Mwaka pasua kichwa kwa Kigwangala na Muhongo aonja adha kukatika kwa umeme. Jela kwa kupongeza majambazi waliovamia polisi Takishari. Na katika ukurasa wa 3, Nkurunziza amkubalia Magufuli sakata la Burundi. Polisi utoroshaji Tanzanite za bilioni 2.5, Kia atoroka. Na katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, waziri afunguka mishahara ya mawaziri wa CUF Zanzibar, na polisi Zanzibar wakamata watu 10 wanaodaiwa kupika gongo. Na katika ukurasa wa 5, Dr. Magufuli afuta hatimiliki shamba la Mkongwe Kikwetu, na taasisi yapongeza ushirikishaji wananchi kujiletea maendeleo. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe asubuhi ya leo, habari kuu inasema Pluijm kubadili safu ya ushambuliaji, apanga kuwatumia washambuliaji watatu kwa pamoja na kuunda DAP, yani Donald Ngoma na Amis Tambwe pamoja na Paul Nonga. Habari kamili katika ukurasa wa 36. Na Kerr afura mwenendo mbovu Simba, aliyemtemea mate Messi hana akili. Na katika habari picha unaona hapa wachezaji wa Yanga Amis Tambwe na Deus Kaseke wakiwania mpira wakati wa mazoezi ya timu hiyo kwenye uwanja wa Boko Veterani siku ya jana. Na hivi ndivyo ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unavyoonekana kwa asubuhi ya leo.
Kwa upande wangu nina gazeti Habari Leo, ukurasa wa mbele limeandika Magufuli ang'oa vigogo wengine, amsimamisha bosi wa Rahco, avunja bodi mbili, aagiza TAKUKURU kuanza uchunguzi mara moja. Ni habari inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Maombi ya kupandisha ada ya tinga wizarani, bomoa bomoa nchi nzima Januari, Lukuvi asimamisha kwa muda da nyumba 8,000 kuvunjwa hakuna fidia. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na habari picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na askofu wa jimbo Katoliki la Lindi Masham Anton Ngonyani kwenye ikulu ndogo ya Ruangwa hapo jana.
Maulid, waumini wa Kiislamu wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika sherehe ya Maulid. Ni habari ambayo inaambatana na habari picha ya Mufti wa Tanzania. Wawekezaji wazalendo wahimizwa kuwekeza katika nishati ya umeme. Ni taarifa inapatikana katika ukurasa wa 4 ikiwa sambamba na picha ya Profesa Sospeter Muhongo. Na kocha wa Mwadui Julio amesema Simba haitatamba mbele yao siku ya Jumamosi. Ni habari katika ukurasa wa 32. Na hivi ndivyo gazeti hili la Habari Leo asubuhi ya leo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Na tukiingia kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili umeandika Magufuli ang'oa vigogo, maombi ya kupandisha ada wizarani. Inatoka katika ukurasa wa kwanza taarifa hii. Bomoa bomoa nchi nzima, Magufuli aanza kusaka amani Burundi. Ukurasa wa tatu umeandika Mahiga ateta na mabalozi na vyama vinne visivyo na wabunge vyaunda umoja. Majaliwa atoa ahadi daraja Mbwemkuru, waaswa kumwenzi mtume kwa vitendo. China yakabidhi vitanda 60 kwa wagonjwa huko Lindi. Na ukurasa wa 4 umeandika TBC yaomba radhi wadau watazamaji, waziri aihoji NIDA kuhusu vitambulisho, NEMC yaagizwa kuzingatia sheria, Muhongo wawekezaji wazalendo jitokezeni. Ukurasa wa 5 umeandika ahukumiwa kwa kupongeza wavamizi wauaji polisi, da wapewa siku 7 mipaka ya masoko, na kampuni ya mafuta yaiomba radhi serikali. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo umeandika Simba haichomoki, ni kauli ya Julio. JKU KMKM za chuana ligi ya Zanzibar, na timu 7 za tinga raundi ya 3 kombe la FA. Kuna picha ikionyesha wachezaji wa timu ya netball ya uhamiaji na viongozi wao baada ya kutoa ubingwa wa ligi ya Muungano. Michuano hiyo ilifanyika Zanzibar na kumalizika juzi kwa uhamiaji kufikisha pointi 16 na kuivua ubingwa JKT Mbweni. Venga ana imani watatwaa ubingwa. Hili ni gazeti ya Habari Leo na hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwisho na taarifa zilizoandikwa.
Na katika